إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير، وصلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن سار على نهجه واقتفى أثره وسلم تسليما كثيرا إلى يوم المعاد والمصير. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، فاتقوا الله تعالى حق التقوى وراقبوه في السر والعلن، واعلموا أن تقوى الله جل وعلا هي زاد كل مسلم في هذه الحياة الدنيا. عباد الله، فاتقوا الله تعالى سرا وعلنا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumtakia rehema na amani kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninachukua fursa hii adhimu ya kukuhusieni pamoja na mimi vile vile kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu katika imani, ni Muislamu kukubali kuishi yale maisha ambayo ameelekeza Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Qur'an, lakini kadhalika maelekezo ambayo ameelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa Muislamu akafanya yale yote ambayo aliamrishwa na akayaacha yale yote ambayo yaliyokatazwa katika Uislamu, huyo atakuwa ni Muislamu ambaye anaishi maisha ya uchamungu. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha mwanadamu katika maisha ya dunia ni neema ya kumjalia kwamba yeye ni Muislamu. Kam minan nas, wangapi katika watu leo hii yaabuduna al-ashjar, wanaabudu miti, yaabuduna al-abqar, wanaabudu ng'ombe. Wewe Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia kwamba ni Muislamu, Muislamu ambaye wafuata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiyo ni miongoni mwa neema kubwa kabisa ambazo Muislamu anatakikana amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hii. Ndugu zangu Waislamu, tukizungumzia Uislamu, ni wajibu wa kila Muislamu kuhakikisha maisha yake yote, katika mambo yake yote, anaishi Ya dini, maisha yako yote wewe, mizani yako, desturi yako, utaratibu wako, njia yako ni wewe kutazama yale ambayo Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ameyaelekeza. Jambo gani umeambiwa ufanye, jambo gani umeambiwa uache. Huu ni wajibu ambao kila Muislamu atakiwa awe nao katika maisha yake yote ambayo atakayokuwa katika dunia hii. Ndugu zangu Waislamu, leo tuna Waislamu ambao wao wanachagua baadhi ya mambo. Akawa ni Muislamu yeye katika biashara yake, katika maisha yake, nyumbani kwake, katika kazi yake, akiwa barabarani, akiwa wapi, yeye anataka mafundisho ya dini yasiwepo. Maelekezo ya Mola wake yako msikitini. Akiwepo msikitini atafuata utaratibu ambao aliyouelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini anapokuwa nyumbani kwake akiwa na furaha yake, labda anafanya harusi, aozesha, au mambo yote yanahusu biashara, mambo yanahusu kazi, Muislamu huyu akawa yeye anaona kwamba kule Uislamu hauingii, Uislamu bakie ni katika ikia Ramadhani, akafunga mwezi wa Ramadhani, akaenda kuhiji, akaswali, basi. Ukiwa wewe ni Muislamu wa namna hii, ujue bado Uislamu wako haukukamilika, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameichagua dini hii ya Uislamu kuwa ni mwongozo wa maisha. Ukisikia dini, maana yake ni mfumo kamili wa maisha, si kwamba ni mafundisho ambayo yanahusu vitu fulani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nakukamilisheni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na natimiza neema yangu kwenu nyinyi, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia Uislamu uwe ndio dini yenu. Leo katika dunia tuliyokuwa nayo kuna watu wao dini yao inahusu katika nyumba za ibada. Akishatoka nje, maisha yake yeye anaendeshwa na vile ambavyo anavyojisikia. Na hii ndio kile kitu ambacho leo katika ulimwengu wa masuala ya dini wanakiita al-ilmania, au kwa lugha ya kimombo wanasema secularism. Yaani Muislamu au asiyekuwa Muislamu, ambaye hii ni fikra ya Ulaya, ikawa inamtaka mtu kama ni Mkristo basi dini ibaki kanisani tu, akishakuwa nje yeye endelee na mambo yake. Akiwa ni Muislamu dini yake ibaki msikitini, akishavaa viatu huko katika maisha yake, katika biashara yake, katika kutafuta mali, afanye kwa vile ambavyo yeye anaona ni sahihi. Ayuha almu'min, kufuata dini ya Uislamu kwa ukamilifu ndiyo ukamilifu wa imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, haiwi kwa muumini mwanamume wala muumini mwanamke, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapohukumu jambo fulani, alafu wale watu wakawa na khiari ya kufanya au kufanya. Waman yasi Allah, na mtu yoyote ambaye atakayemwasi Allah akakhalifu utaratibu ambao Allah aliyoweka, wa rasulahu, na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, basi mtu huyo atakuwa amepotea upotevu uliokuwa mkubwa. Ndugu yangu Muislamu, wewe una wajibu wa kuhakikisha usichague katika sheria za Allah. Ukiambia hadha sharullah, hii ni sheria ya Allah, wewe watakiwa uingie ala rasi wal ain. Mmoja katika wacha Mungu anaitwa al-Imam Abu Bakari Az-Zuhri rahimahullahu ta'ala. Maneno haya ameyataja al-Imam al-Khatib al-Baghdadi katika kitabu chake Al-Jami'u li Akhlaqi Rawi wa Adabi Sami. Al-Khatib anamnukuu Abu Bakari Az-Zuhri baada ya kuisoma aya hii iliyotaja katika sura Al-Ahzab. Allah aliposema wama kana limumini wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu, asema al-Imam Az-Zuhri rahimahullahu ta'ala, ala Allahi risala, ala Allahi risala, kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ujumbe, ala Allahi risala wa ala rasul albalagh wa alaina taslim. Allah anatoa ujumbe, Mtume sallallahu alaihi wasallam anafikisha, Alayhi wa alihi wasallam.